Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Muda na wakati kama huu nakuja tena mbele zenu tukumbushane mengine madogo tu kuhusiana na neno la Mungu. Najua mnanifahamu wengi, mnanijua, mnanifahamu ya kwa majina naitwa Dada. Ya nataka tukumbushane tena kidogo tu kuhusiana na neno la Mungu. Na mbele ya kuanza hatuwezi kosa kumkaribisha Mungu. Ya mbele ya yote ifo tumkaribishe Mungu kwanza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Baba, muda na wakati kama huu niko mbele zako, mbele za wana wako. Nataka Yesu Kristo tukumbushane madogo kupitia neno lako. Baba yangu, naomba niwe spika, mwongeaji awe ni wewe Mungu wa mbinguni. Sitoweza peke yangu. Naomba Roho Mtakatifu anikaribie, aniongoze, anifundishe. Bariki yeyote yule atakayekuwa tayari kulisikia neno hili kwa muda huu. Bariki kila mmoja Kristo. Asante, naamini hautotuachililia, hautonipungukia, utakuwa pamoja nami. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Muda na wakati kama huu nakuja tena mbele zenu tukumbushane madogo kuhusiana na neno la Mungu. Teme yangu ya leo ambayo naandaa kwako mtu wa Mungu ni wokovu ni badiliko la mwili na roho. Hiyo ndo teme yangu yenye naandaa. Wokovu ni badiliko la mwili na roho. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Najua tu teme yangu inajifunua kila kitu. Kabla siyasoma kitabu chochote, lakini kwa teme yangu tu uishanielewa ya kwamba mtu wa Mungu anataka aongelee nini. Maana nasema teme yangu ni wokovu. Wokovu ni badiliko la mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuendelea, nitaomba tusome kidogo kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijafafanua, lakini kitabu chenyewe kimeshajifafanua. Tazama ya kale yamepita, sasa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nataka kuongelea kwa sisi watoto wa Mungu, kwa sisi ambao tuko ndani ya Yesu, kwa sisi ambao tunajiita tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinatuambia hapa ya kwamba tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa ni mapya. Tunajiita tunaokoka, sawa, lakini matendo yetu haijioneshi kama si kweli si ni Wakristo. Unajiita kweli wewe ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu, naokoka, nampenda Yesu, lakini kwa matendo, mtu wa Mungu, haionyeshi kabisa kama wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajiita umeokoka, onesha basi matendo ya kujikuta eti hata mtu mwingine akikuona aseme kweli pale ule mtu ameokoka.
Usiseme umeokoka tu kumdomo tu, useme tu nimeokoka mimi, nimeokoka, na matendo haijioneshi. Ilfu useme umeokoka na matendo yajioneshe kabisa, ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikuta ukijiona sema mimi nimeokoka, tuyaone mabadiliko ya ndani na nje. Tusisikie tu useme tu kumidoma aseme mimi naokoka, mimi naokoka. Hapana, mtu wa Mungu. Ilifu tukuone kwa matendo pia, kwa kuvaa, kwa kutamka, kwa kuongea. Tutambue kuseme kweli mtu huyu kweli hakika ameokoka. Tambua Petro alijulikana hata kwa kutembea, walimwambia wewe Petro, wewe ni mtumwa wa Yesu, wewe ni mtume wa Yesu tu. Alitambulika Petro hata kwa kutembea na kwa kuongea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifo na sie tukijikuta aseme tunaokoka, tukijiona aseme, ukijiona tu aseme naokoka mimi kweli, na matendo ya kutambulisha ya kwamba huyu mtu kweli ameokoka. Usiseme eti umeokoka na matendo bado ni ya ovyo ovyo, mtu wa Mungu. Hapana. Tamka kweli aseme umeokoka na tuone kabisa kwa kuvaa, kwa kutembea, hata kwa kuongea, mtu wa Mungu utambulika aseme kweli huyu kwa haya ameokoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiongea tu kuokoka kwa mdomo na matendo hatuyaoni, ya nje ya ndani hatuoni hata kimoja, hapana. Utakuwa uko natudanganya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikuta aseme umeokoka, jitambulishe kabisa kwa kuvaa, kwa kutembea, hata kwa kuongea. Kuna mabadiliko ya mtu mwenye anaokoka na mwenye kuokoka. Yapo. Hata ukiwa kwenye kundi hivi utatambulika aseme huyu yuko hapa lakini sio wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nitagusa kitabu kingine kimoja, kitabu cha Mathayo, najua ni Mathayo 7:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Mathayo 7:16 hadi 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijafafanua, lakini mwenyewe unasikia tu na kusema kweli hapa hajafafanua mtu wa Mungu, lakini nimeshaelewa. Mti mzuri hauwezi ukatoa matunda mabaya, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aiza mti mbaya hauwezi ukatoa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti mzuri unatoa matunda mazuri na mti mbaya unatoa matunda mabaya. Hapa tunaona nini kwa sisi Wakristo wa leo? Utajikuta unajiita uwe ni Mkristo. Ndani ya Mkristo amtokaki kibaya.
Ndani ya mtoto wa Mungu, ndani ya moyo wa mtoto wa Mungu hamtokagi kibaya. Ndani ya moyo wa mtoto wa Mungu mnatoka toka mazuri tu, hata kwa kuongea utasikia maneno yake ni mazuri tu, si mabaya, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkuongea utatambua aseme kweli huyu ndani yake kuna mbegu ya Mungu. Mti mzuri unatoa mazuri, unatoa matunda mazuri, na mti mbaya unatoa matunda mabaya. Mkristo na ambaye sio Mkristo wana utofauti, wana utofauti sana tu. Mtu ambaye hajaokoka hata kwa kuongea utamjua tu, kwa kutembea, kwa mavazi yake tu utamuelewa huyu bado hajaokoka. Hata kwa kutembea utamjua huyu bado hajaokoka, kwa kuongea, kwa kuvaa. Lakini mtu wa Mungu, mbegu ya Mungu ina mabadiliko sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu akipita tu, hata akiwa kwenye kundi, maneno yake tu itakuwa tofauti sana na wengine. Atakuwa anaongea vizuri tu, hata wenzake waendeende hivi waongeongee vibaya, lakini yeye maneno yake itakuwa ya neema tu. Atatambulika aseme huyu kweli ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Utamtambua tu Mkristo na mpagani, utamtambua. Maana maneno ya mpagani na maneno ya mtu wa Mungu yana mabadiliko sana, yana tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa kwenye Mathayo tunaambiliwa ya kwamba Mathayo 7:17, 16, 17 kuendeleza. Tunaambiliwa mambo mengi tu. Mti mzuri hauwezi ukatoa matunda mabaya, hapana. Mti mzuri unatoa matunda mazuri na mti mbaya unatoa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo kuko mtoto wa Mungu kunakuwa mabadiliko tu, mabadiliko sana tu. Atakuwa iko hapo, hata akuwe kwenye kundi ya upagani, hata akuwe ndani ya kikundi cha walevi, atatambulika tu, atatambulika. Aseme hapana, huyu ana mbegu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta wenzake wanakunywa pale pombe, yeye hapana. Hata kwa kuongea kwake tu atakuwa anaongea ongea ni mema tu, mema. Na iko ndani ya kilabu na wengine wenzake, lakini yeye anatoa ndani ya kinywa yake mema tu, mema tu. Utamtambua aseme hapana, huyu ni mbegu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpagani utamtambua, utamtambua sana sana, si kidogo, sana tu. Hata akuwe kwenye kundi ya Wakristo, mpagani utamtambua. Utayajua maneno ya Wakristo na utajua maneno yake. Maana yeye anakuwa pale kuvuruga tu. Utakuta wenzake wanaongea hivi, yeye iko pale ni vurugo tu. Utatambua kweli huyu bado mpagani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiliwa hapa kwenye kitabu cha Mathayo kwamba mti mzuri unatoa matunda mazuri na mti mbaya unatoa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta mtu kweli ni mvaaji wa vitambaa kama mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyane. Kitambaa kitatufikisha mbinguni, hapana. Hapana kabisa. Kweli vala kitambala na uwe na uhakika na moyo wako mbele za Mungu. Vaa kitambaa na ujitambue mimi ni nani mbele za Mungu. Lakini ukivaa kitambaa na ujitambue kama wewe ni nani mbele za Mungu, hakika mpendwa, tunajidanganya.
Tunajidanganya sana tu. Takuwa sawasawa na mpagani, mpagani kabisa. Lakini tukivaa vitambaa na tunajua maana gani, ni gisi gani, jua nini tunavaa hiki kitambaa, hiyo itakuwa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukivaa tu vitambaa, makanzu sana, hata ziwe 100 mnyumba makanzu za maombi, na hatujitambui, bado tunatoatoa mambo mabaya ndani ya kinywa chetu, mpendwa, takuwa sawasawa na bure tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tutaenda kukataliwa na vitambaa ndio tunawekaweka kichwani kila siku, kila siku hatutoagi, kila siku. Siku moja tunaenda ambiliwa aseme sikujui. Bwana Yesu atuhurumie sana wapendwa. Lakini tuvae vitambaa, tujue ya kwamba vitambaa vina maana. Siku moja tuende uona ule ufalme wa mbingu, tuende risi pamoja na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nilipenda tukumbushane hayo siku ya leo. Si machache, si mengi sana, hapana. Ni machache tu. Penda tukumbushane mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Madogo hayo wapendwa, watoto wa Mungu, yakae kwenu na kwangu pia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Tuombe, na najua tulianza na maombi na nataka pia tena tumalizie kwa maombi. Najua niliongea juu ya teme yangu, wokovu ni mabadiliko, tubadilike wapendwa. Teme yangu ni mabadiliko. Wokovu ni mabadiliko ya mwili na ya roho, mabadiliko ya ndani na nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiwe tu Wakristo wa kusema sema nje tu, tuseme seme tuko Wakristo, tuko Wakristo na ndani tuko mbwa mwitu. Hapana wapendwa, hapana. Tutambulike popote tutakapokwenda, tutambulike kabisa. Ukiingia sehemu, hapa kunaingia mtoto wa Mungu, hapa kunaingia mtoto wa Mungu. Mti mwema unatoa matunda mema, na mti mwovu unatoa matunda maovu tu. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Neno hili kae kwenu na kwangu. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Takatifu ni wewe Mungu wa mbinguni. Nasema asante na shukrani kwa wema wako na fadhili zako zatosha kwetu, mfalme wa amani. Baba yangu, naomba neno hili la leo wana wako wapate kulisikia, wapate kulicheua cheua kama mbuzi anavyocheua majani. Wabadilike Kristo, wabadilike kiongozi mwema, wasiwe waongeaji wa nje wa kuongea ya kwamba tumeokoka na kumbe ndani ni mbwa mwitu. Asante Mungu, naamini neema zako utatukirimia, utakuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu hapa chini ya jua. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini. Bariki neno hili ili siku nyingine Kristo niwezeshe nipate kutoa mengine madogo juu ya wana wako. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini. Amen.